Bwana, wale ambao mlikuwa mnadhani kwamba mahusiano kati ya Mama Dangote na Zuchu hayapo vizuri, basi mmefeli. Hii ni baada ya Diamond Platnumz kuweza kushare video kwenye Insta story yake ikimwonyesha Zuchu akiwa pamoja na mama yake na Diamond, kwa maana kwamba Mama Dangote, wakiwa wanapiga story na maisha mengine akiwa yanaendelea. Kumekuwa na maneno mengi sana, watu wakiwa wanasema kwamba mahusiano kati ya Zuchu pamoja na mama yake na Diamond yamekuwa hayapo vizuri, ndio maana Zuchu hakubaliki kwa Mama Dangote na Mama Dangote hamjui Zuchu, kitu ambacho watu wamekuwa na maneno mengi sana hapo katikati akionyesha kwamba Zuchu hafahamiki na Mama Dangote na wala Mama Dangote hamkubali Zuchu. Sasa Diamond mwenyewe amesema sasa ngoja ni wakate ngebe, ameweza kuwakata ulimi wale wambea ambao walikuwa hawaamini kama mahusiano kati ya Zuchu na Mama Dangote yako vizuri. Ameweza kushare video akiwepo Zuchu akiwa pia na Mama Dangote wakiwa wanapiga story, lakini pia wakiwa wanafanya shughuli mbalimbali. Sasa baada ya hiyo video kuweza kupostiwa na Diamond kwenye Insta story yake, kumekuwa na mwitikio tofauti wa watu wengi juu ya kile ambacho Diamond amekiposti, na wengi wameonyesha kwamba ni kama wengi hawajaamini kile ambacho kimetokea, na walikuwa wanaamini kwamba uhusiano kati ya Zuchu pamoja na Mama Dangote ulikuwa sio mzuri, na ndio maana Zuchu amekuwa haonekani mara nyingi akiwa yuko kwao na Diamond, kwa maana kwamba kwa Mama Dangote. Sasa kumekuwa na mtazamo tofauti, wengi ambao wamekuja kucomment wameweza kuonyesha hisia zao hasi juu ya kile ambacho walichokiona, lakini pia wengine wameonyesha hisia chanya juu ya kile ambacho wamekiona kwenye Insta story ambayo imepostiwa na Diamond Platnumz ikimuonyesha Zuchu pamoja na mama yake Diamond, Mama Dangote, wakiwa wako pamoja na wameketi pamoja wakifanya shughuli mbalimbali, wakipiga story na maisha mengine yakiwa yanaendelea. Anasema kwamba da ese kweli umetukata mdomo, mimi siamini kama kulikuwa na uhusiano mzuri kati ya Zuchu pamoja na mama yako. Anasema da kweli ndoa imekaribia ya Zuchu, maana mpaka kwenda kwa mama na mama na mkulima wake wamekaa meza moja, kweli ndoa inakuja muda si mrefu. Mwingine huyo anasema kwamba kweli naiona kesho nzuri ya Zuchu pamoja na Diamond, maana yake sio kwa upendo huo wa Diamond kwa Zuchu. Huyo anasema kwamba sasa Diamond kweli umekufa kwa Zuchu, huoni usikii, na kweli penzi lenu ni la moto kweli kweli. Acha Zuchu atambe, acha Zuchu wapige vijembe wale ambao wanakusema sema ovyo kwenye mitandao ya kijamii. Mwingine ameweka makopa kopa kama manne hivi, lakini mwingine anasema kwamba love from Kenya. Kwa hiyo kumekuwa na hisia tofauti juu ya kile ambacho Diamond ameweza kukiposti kwenye Insta story yake ikionyesha video ambayo Zuchu yuko pamoja na mama yake Diamond ambaye ni Mama Dangote. Hapo awali watu wamekuwa wakisema sana kwamba Zuchu na Mama Dangote wamekuwa hawana uhusiano mzuri, na Mama Dangote pia amekuwa akionekana kwamba hana uhusiano mzuri kati yake yeye na huyo binti ambaye mtoto wake Diamond anaishi naye katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini Diamond ameona bwana, isiwe kesi, ngoja niwaoneshe kwamba mimi ni mtu ambaye mama yangu anajua kuishi na watu vizuri, lakini pia mama yangu anawapenda wakulima wake wale ambao nampelekea, na ndicho ambacho amekionyesha juu ya uhusiano uliopo kati ya Zuchu pamoja na Mama Dangote, yani mama wa Diamond Platnumz. Wewe unasemaje ndugu yangu juu ya hichi Zuchu ambacho kimeonekana kwamba yuko vizuri na mama yake na Diamond, Mama Dangote? Lakini pia unazungumziaje hichi ambacho amekifanya Diamond kuweza kuposti video kwenye Insta story yake ikimuonyesha mama yake pamoja na Zuchu ambaye ni mpenzi wake wakiwa wameketi meza moja wakiwa wanapiga story? Je, ni kwa ajili ya kuweza kuondoa maneno yale ambayo walimwengu wamekuwa wakisema, au wametaka kutuonyesha tu kwamba wana mahusiano mazuri licha ya kwamba walimwengu wamekuwa wakisema? So unajua pia walimwengu hawanaga dogo, kila wanachokiona wanataka kusema, kila ambacho wanakisikia wanataka kusema, na hususani kwa masuperstar kama vile ambavyo walivyo Diamond, vile ambavyo walivyo Zuchu, kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yanawahusu wao. Huyu anakuja na hili, mwingine anakuja anasema hivi. Kumekuwa kuna msimamo juu ya kile ambacho walimwengu wanakijua katika maisha ya mastaa hao. Sasa Diamond ameona isiwe kesi, ameweza kuja na hiyo video ambayo inaonyesha wawili hao wakiwa wameketi meza moja, lakini pia wakiwa wanapiga story tena kwa furaha kabisa, pasina kuonesha aina yoyote ile ya sintofahamu, lakini pia kutokuelewana kati ya Zuchu pamoja na mama yake na Diamond. Kwa kweli imekaaje ndugu yangu? Lakini pia unaweza ukaandika hapo chini unapoona mahusiano yako ya mtu wako pamoja na mzazi wako hayako vizuri, unaweza ukafanya nini? Manake kulikuwa na maneno kwamba Diamond mama yake, kwa maana kwamba Mama Dangote, kulikuwa kuna mahusiano mazuri kati yake yeye pamoja na Zuchu. Sasa we kama mwanaume au mwanamke unapoona kwamba uhusiano wa mtu wako pamoja na wazazi wako hauko vizuri, unaweza ukafanyaje ili kuweza kuhakikisha kwamba mahusiano ya watu wao yanarudi kuwa vizuri? Huenda ni mama yako pamoja na mpenzi wako hawako vizuri, kwa maana kwamba mawasiliano ni hafifu, lakini pia hawaelewani. Unaweza ukafanyaje ili kuhakikisha kwamba mahusiano yao yanakuwa vizuri? Maana yake si unajua pia mahusiano inabidi yapate baraka kutoka kwa wazazi. Kama kuna baraka kutoka kwa wazazi, mahusiano tunasema kwamba Yanakuwa hayana maisha marefu. Lakini kwa kile ambacho kinachoonekana kwa Diamond pamoja na Zuchu ni kama mahusiano na baraka kutoka kwa Mama Dangote. Mama Dangote kashaweza kuya best tayari na kuweza kuhakikisha kwamba wawili hao wanaendelea na maisha yao, lakini pia wawili hao wameidhinishwa kwamba ni wapenzi. Ndio maana Mama Dangote ameweza kukaa meza moja na Zuchu na wakiwa wanacheka, wakiwa wanapiga story na maisha mengine yakiwa yanaendelea. Kwa upande wako imekaaje? Unaipokeaje taarifa ya Diamond kuweza kuposti video ikimuonyesha mama yake pamoja na Zuchu? Lakini pia kwa upande wako huwa inakuwaje kama ukiweza kupata mpenzi ama ishie kukutokea ama inakutokea ama unaipitia hii hali ya kwamba mpenzi wako na wazazi wako hawaelewani, unafanya nini ili kuhakikisha kwamba unajenga mahusiano mazuri kati yako wewe, lakini pia mpenzi wako na wazazi wako pia ambako unakotoka? So unajua pia hatuwezi kusahau mizizi, kwa maana kwamba wazazi wetu, lakini pia familia zetu tulikotokea na koo zetu kwa ujumla ni muhimu sana kuweza kuzizingatia. Kwa hiyo drop comment yako hapo kupitia Marjo TV, unafanyaje, lakini pia tuandikie kupitia kile ambacho Diamond alichokifanya kuweza kuposti picture na video ambayo inaonyesha Zuchu akiwa na mama yake mzazi wamekaa meza moja. Nikwambie tu mtazamaji, usisahau kulike, usisahau kusubscribe, usisahau kushare. Hii ni Marjo TV na utakuwa mtu wa kwanza kuwa unapata taarifa zetu.